Karibu tena katika video hii ya sehemu ya tatu ambayo tumeshaangalia sehemu mbili zilizopita katika kutengeneza tovuti, na mpaka sasa tumeshafikia stage ya kuandika line of code hizi unazoziona. Pia tulishaangalia mambo ya msingi ya kuzingatia kabla hujaanza kutengeneza tovuti yako. Lakini pia tumeweza kutengeneza folder nje. Kama hujatengeneza bado, basi ni kuhusi ulitengeneze. Tumeliita kozi ya website na ndani utaandika hizi line of codes. Kisha utalisave file lako kwa jina la index.html kama unavyoona hapa. Hili faili ukilirani, kitakachotokea ni kitu kama hiki hapa. Yes, kitu kama hiki ndio ambacho kitatokea, na chenyewe tu ni tumeweka heading na line mbili na aya mbili au paragraph mbili. Sasa leo tutakachoenda kufanya ni kitu kimoja ambacho tutaenda kudili na kuweka rangi background, lakini pia kuweka rangi kwenye maandishi. Namna ambavyo unaweza ukaweka rangi kwenye website yako, lakini pia na kwenye maandishi. Okay. Ili kuweza kuweka rangi utaenda sehemu ambapo unahitaji hiyo rangi yako ikatokee au hiyo effect ya rangi ikaonekane. Mimi ambapo unahitaji rangi ikatokee ni kwenye background nzima ya website yangu. Kuna aina mbili, yani kuna namna mbili ya kuweka rangi, background au kwenye maandishi. Kwa hiyo tutaanza na kuweka rangi kwenye background. Kwa hiyo kama ni kwenye background, nitakuja hapa kwenye tag ya body, kati ya body na body, hapa ndani ya hii body ya kwanza nitaweka space, kisha nitaandika style kama unavyoona, sorry, style is equal to background minus color. Then hapo nitaweka jina la hiyo rangi ninayotaka ikatokee. Rangi ambayo unahitaji ikatokee sasa hivi katika tovuti yangu mimi ni rangi ya orange. Kwa hiyo nitaandika orange. Kama unavyoona, nimeshaandika hapo rangi nataka ikatokee orange, lakini ukiangalia background nimekosea, nimeweka double A, kwa hiyo haitaleta hiyo rangi. Kwa hiyo nitakuwa andike hivi background minus color dot mbili hizo, iko rangi, jina la rangi unalotaka. Mimi hii statement ninaisema hivi kwa lengo la kukumbuka, nasema ni background minus color, then hizi dot mbili nazichukua kama equal to, alafu equal to color name. Hiyo inanisaidia sana kwa kukumbuka hii code jinsi ya kuiandika. Kama utapenda kufanya kama mimi, basi utafanya hivyo kwamba utasema ni background minus color is equal to color name. Lakini sikulazimishi ufanye hivyo, unaweza ukaiandika tu kama hivyo. Unaweza ukatumia njia yako nyingine ambayo itakufanya ukumbuke jinsi ya kuandika hiyo kodi ya rangi. Okay, baada ya kuwa tumeshaiandika, save file lako. Nitabonyeza Control S au Command S kwa Mac. Baada ya hapo ukiangalia tu kwa wenye kompyuta ya Mac kama mimi, unaona huku tayari color ya file langu imeshabadilika, imekuwa orange. Ila kama ni kompyuta ya Windows, maana yake utaona tu ina ile logo, icon ya browser unayotumia, na mpaka uweze kuirani ndio utaona hiyo color yako ikiwa ime take effect. But unaweza tukalirani size hapa. Yes, kama unavyoona color imeshakuwa orange huku nyuma. Sasa twende tukaweke rangi katika maandishi ya hizi aya mbili hapa chini. Huyu hapa juu tumwache kwanza huyu heading, tuje kwenye hizi text, hizi aya mbili hapa chini. Utakachokuja kufanya chenyewe, utakuja ndani ya hii paragraph ilipoanza na mpaka ilipoisha ni hii hapa. Kwa hiyo hapa ndani kwenye hii P utakuja kuweka neno kama kawaida, utaweka style equal to. Sasa hapa hatuweki background, hapa tunaenda kuweka rangi ya hiyo text. Kwa hiyo sio background tena, bali utaandika color, color equal to color name. Color name hapa nataka nini? Nataka white. Okay. Baada hapo nita save. Simple like that. Baada ya kusave nitakuja nita reload. Sawa, kama unavyoona maandishi haya hapa yameshakuwa na rangi nyeupe. Kwa hiyo tumefanikiwa kuweka rangi katika maandishi. Pia utakuja utamalizia katika hii inayofuata hapa chini yenyewe, utakuja utaambia style, style is equal to color.
Color, alafu color name hapo tumpe rangi gani? Nadhani ikibaki maroon. Yes, tuweke maroon. Hapa mimi sifundishi ku design. Designing ndo utacheza na issue ya color, font na nini. Mimi nafundisha tu concept ile, kuweka rangi, kuweka maandishi, kuweka sijui picture, sijui kuweka nini, ndicho nacho deal nacho hapa mimi. Okay. Kwa hiyo baada ya kuwa nimeshaweka hizo rangi, nita save file langu command S, kisha nitakuja nita reload command R. Kama unavyoona rangi imebadilika, imekuwa maroon na hapa imekuwa nyeupe na nyuma tumeweka rangi ya orange. So tumefanikiwa kuweka rangi katika tovuti yetu katika somo hili la leo, kuweka rangi. Sasa twende tukamalizie kitu kimoja, kuweka haya maandishi yakae center. Yasikae huku yalipo. So na imeanza katika mwanzoni kabisa huku, twende tukaipe space ije ikae center. Sasa kuyaweka kae center maandishi ya course website. Okay, kwanza kuna typing error hapa, website haiandikwi hivi. Okay, tutaiedit hiyo. Kwanza tuanze na hiyo kwanza, website haiandikwi hivyo. Website inaandikwa hivi. Okay. Baada ya kuwa tumesha edit heading yetu, twende tukaiweke sasa ikae center. Ili kukaa center, utakuja hapa katikati ya tag yake ya h1, utaweka space, utaambia style is equal to text minus ya line equal to center. Hii ni njia yangu mimi ya kukumbuka ninavyosema minus sijui is equal to, hiyo ni njia yangu mimi kwa ajili ya kukumbuka. Wewe unaweza usitumie ukatumia nyingine ambayo unaona kwako ni rahisi. Ila mimi natumia hiyo minus ya line, minus ya line is equal to, hapa nampa center. Okay. Baada hapo na save kwa kubonyeza command S, au unaweza ukaja hapa kwenye file kisha ukaja save, au kama unatumia computer window ukatumia control S kama shortcut ya kusave. Okay, baada ya kuwa nimesha save, twende tukarun hii project yetu tuweze kuona. Kwa ili kuweza kurun nitabonyeza control au command R, kisha unaona imeshakaa center. Sasa assume nataka pia nibadilishe rangi ya maandishi yangu na yenyewe yasiwe meusi. Kwa hiyo nitakachofanya nitarudi pale pale kwenye hii kodi yangu ya text minus align is equal to center. Baada ya kuwa nimeweka hii koma, nukta koma, nitakuja nitaongeza sifa nyingine. Sifa nitakayoongeza ni color dot, tumpe rangi gani? Tumpe green. Okay. Sawa, tumempa green. Baada ya hapo command S. Baada ya hapo unakuja una reload ili uone kama imekuwa green, command R. Yes, tumefanikiwa. Tumefanikiwa kuweka rangi nyuma, tumefanikiwa kuweka rangi ya maandishi, tumefanikiwa kuweka text yetu ikae center. Kwa hiyo katika sehemu ya tatu tumejifunza hicho ambacho umekiona. Tumejifunza kuweka rangi, tumejifunza kuweka background color, tumejifunza kuweka pia kuweka center. Nikushukuru kwa muda wako kwa kuichagua channel hii ya Shule Tech kuwa center yako ya kujifunza. Nikusihi na nikuombe waambie wengine, ndugu jamaa na marafiki, nao pia waweze kutumia channel hii ya Shule Tech kwa ajili ya kuifanya pia center yao ya kujifunza masuala mengi yanayohusu programming kama ambavyo unajifunza na utafaidika. Nikwambie tu kwamba video hizi ziko katika mfululizo na hii ni video ya tatu, lakini pia tukimaliza video hizi nenda katizame video za namna ya kutengeneza mobile application kwa maana ya iOS pamoja na Android. Zote zipo hapa katika channel yetu hii ya Shule Tech. Lakini pia kama utakuwa unahitaji kutengenezewa tovuti, kutengenezewa mobile application, usisite kuwasiliana nasi kwa namba zetu za simu ambazo ni 0768 255 349. Piga hiyo simu au tuma ujumbe katika njia ya WhatsApp na sisi tutakufikia moja kwa moja na kukuhudumia. Pia mafunzo haya nikuambie tu yanaletwa kwa udhamini mkubwa wa kampuni ya Swahili Software Development Company, kampuni ambayo inajihusisha na utengenezaji wa mifumo ya kompyuta kwa maana ya software, computer software. Asante sana, hadi wakati mwingine. Mungu apate kukubariki.